Haya baba, nini umekisahau kwangu? Maana nakumbuka mara ya mwisho ulinitolea maneno makali sana. Nashangaa saa hizi nakuona tena hapa. Naomba uondoke kwangu.
Mary, najua wazi kuwa una hasira sana na mimi mpenzi wangu, lakini naomba unipatie hata dakika kadhaa ya kuongea na wewe, kwa sababu hapa nilipo nina matatizo makubwa sana mpenzi wangu, na hakuna mtu yoyote kunisaidia zaidi yako wewe kipenzi changu. Naomba tuingie hata ndani japo tupate kuongea tu, na nitakuelekeza kila kitu. Hakuna kitu chochote nitachokuficha mpenzi wangu. Naomba nisikilize kwa hilo.
Eti tuingie ndani. Ndani wapi? Kirahisi rahisi tu naomba tuingie ndani. Umeniliza sana Mo, umeniumiza vya kutosha. Nachotaka kukuambia kwa sasa hivi, sikuhitaji. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Hapana mpenzi wangu, usinifanyie hivyo. Alafu utambue na uelewe kuwa ndo mwanamke wangu wa pekee katika hii dunia, na utambue kuwa wazi mimi nakupenda sana Mary. Nafikiri hata mwenyewe unalielewa hilo. Hapa katikati kuna mambo tu yalitokea na aliingiliana, ndio maana akatokea hali yote aliyotokea mpenzi wangu. Lakini kiukweli na hapo kwa Mungu wangu hakuna mwanamke nayempenda zaidi yako wewe Mary. Please, naomba nisamehe tu mpenzi wangu. Naomba nisikilize na unielewe.
Mo, nimekuambia ondoka kwangu. Sijasahau jinsi ulivyoninyanyasa na kunitesa kwa ajili ya mapenzi yako. Toka kwangu Mo, sikutaki. Naomba uende.
Mary, najua wazi kuwa nilikukosea sana Mary. Najua wazi kuwa moyo wako umevunjika na damu nzito niliyokutendea kipindi cha nyuma. Nakuomba mpenzi wangu tu, nakuomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea yote mpenzi wangu. Nimekuja hapa kukiri makosa yangu kwa sababu wewe moyo wangu nakuhitaji. Na ndio maana nimekuja hapa kuja kukiri makosa yangu yote Mary. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Na nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Jambo la kwanza, moyo wangu kuja kukabidhi mazima. Na jambo la pili, Mary, nahitaji nikuoe mazima mpenzi wangu. Nakuomba nipokee ili tufanikishe haya yote. Nashukuru sana mpenzi wangu. Na hapa kuanzia leo kwa Mungu wangu nitakupenda kuanzia leo hadi kesho peponi. Mimi nawe tutakuwa pamoja.
Nikusaidie nini?
Mary, leo wewe wakuniuliza mimi unisaidie nini?
Kwenye dunia kila kitu kinabadilika Happy. Usishangae na mimi kubadilika, ni vitu vya kawaida sana hivi.
Oh. Okay, fine. Naomba tuingie ndani tuzungumze. Na mazungumzo nayo muhimu sana. Tujadili kuhusu maisha yetu.
Kuhusu haya mazungumzo yako ya muhimu, katafute mtu mwingine uzungumze naye. Kwa sasa sina muda, nina vitu vingi sana vya kufanya Happy.
We Mary, wewe umekutana nini mbona umebadilika ghafla hivyo? Alafu Mary, usijisaulishe kama mimi ndio msaada wako pekee niliyobaki kwenye hii dunia. Yaani hakuna mtu mwingine anaweza kusaidia matatizo yako zaidi yangu. Kwa hiyo usisubiri akaja akakukuta ndio ukaanza kujileta.
Kuhusu kunisaidia, ondoa shaka. Hata linikute kubwa vipi siwezi kuja kwako kamwe. Sahau kuhusu hilo. Kama huna kingine cha ziada, naomba uondoke.
Okay. Nina shida na Mo. Na imani kabisa wewe ndio mtu pekee ambao unaweza ukajua Mo alipo. Kwa hiyo naomba uniambie Mo yuko wapi.
Mo hayupo na sijui alipo.
Unajua Mary, mpaka unaniona mimi nimekuja hapa, that means nina uhakika na kila kitu ambacho nakiongea. Kwa hiyo wewe nifiche kwamba haujui Mo alipo, alafu katika uchunguzi wangu nikagundua kwamba wewe ndio ulomficha Mo. Wewe utakuwa ni mmoja wa wahalifu kwa kosa la kumficha mhalifu.
Uwe na siku njema.
Mhalifu ana maana gani kusema mhalifu?
Ilikuwa kidogo unikwaze.
Ah, sorry bosi. Si unajua tena nilikuwa namtoroka mama.
Okay, fine. Jana kuna binti nilimkuta pale kwenu. Ni nani?
Binti? Unamzungumzia binti gani?
Nyumbani kwenu hamna mtoto wa kike?
Ah, oh, ah. Yule binti nilimuokota tu mazingira fulani hivi, nikaamua nimlete nyumbani. Alikuwa hana tu sehemu ya kwenda. So mama yangu vile anavyoumwa nikaona sio mbaya nimlete ili amsaidie mama.
Sio mbaya. Ila kuwa makini na watu usiowajua. Na ukiangalia na kazi unaoifanya pia. Kwa sababu unaweza ukaokota wapelelezi ukaenda kuwahifadhi kwenu. Ukawa mwanzo wako wa kupotea.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hiyo.
Okay. Vipi kuhusu Mo? Hujaonana naye?
Ah, sijawahi kuonana naye na pia hata kwenye simu yenyewe sijawahi kumpata.
Okay. Najua hujaonana naye kwa sababu hujamtafuta. Ila sasa mimi nakupa kazi. Nataka umtafute kwa udi na uvumba. Umlete mikononi mwangu.
Sawa, usijali. Sijawahi kufeli kwenye kazi zako. Nitafanya kazi yako ipasavyo.
Nakuamini. Sina wasiwasi na wewe. Ila tu neno langu la mwisho, Mbalapi, kuwa makini. Usimwamini mtu kirahisi. Sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ni mtu sahihi.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Ah, lakini vipi kuhusu mshiko?
Wewe usijali. Ukishaifanya kazi yangu kama ninavyotaka, kila kitu kitakuwa sawa. Ila baada ya kutoka hapa, nitakuingizia advance kwenye akaunti yako.
Oh, wow. Asante.
Okay. Ila usisahau kama hii ni siri kati yangu mimi na wewe. Hataki mtu mwingine kujua hiki kitu.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa kila kitu. Na pia niamini, hamna atakayejua yoyote zaidi yangu mimi na wewe tu.
Uwe na siku njema.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Ni kitu gani hicho?
Hivi kwa nini kila unapopatwa na matatizo huwa unakuja kwangu nikusaidie?
Baby, kiukweli sasa hivi sina matatizo aina yoyote yale. Ila nilikuja kwako kukuambia kama na matatizo kwa sababu nilikuwa na stress hapa katikati. Na ndio maana nilikwambia na matatizo apate kunisaidia kwa haraka. Lakini kikweli na stress tu ndogo ndogo ambazo zinanisumbua.
Okay. Na hivi neno mhalifu huwa lina maana gani? Au mtu akikuita mhalifu huwa anamaanisha nini?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Kwa sababu nataka kujua.
Najua natamani kujua. Ila na mimi natamani kujua sababu gani ulioniuliza swali kama hilo.
Hepi alipokuja hapa alikuita wewe mhalifu na akanipa vitisho vikali sana. Akasema endapo itajulikana kwamba najua wapi ulipo na sikumwambia, basi atanifanya kitu kibaya sana.
Kipenzi, unajua Happy ana chuki sana na mimi. Na kwa sababu tu nimemwacha mdogo wake.
Kama ni hivyo sawa, ila kwa sasa sihitaji ujihusishe kabisa na ile familia. Nataka ukae nao mbali sana.
Usijali hilo kipenzi, na nakuahidi sitojihusisha tena na familia yao.
Kipoa.
Alafu mpenzi, mbona kipele chako kinazidi kukua kikubwa, alafu kinaiva? Nikitumbue
Nitumbue.
kweli au tuumia?
Kweli? Hamna, siumii.
Mtu nikakutumbulie ndani
Okay.
na nimekumisi.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukicha, amejawa na tamaa, hana hutu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali, ushirikina, mauaji na utapeli ndo balaa. Karogwa, Karogwa, Karogwa mama, Karogwa, Karogwa, Karogwa mama.
Wasikia, haina haja kukueleza kila kitu kwa sababu kilichotokea nafikiri unafahamu. Mimi na Happy sasa hivi ni maadui wakubwa sana. Kwa hiyo mimi kuna kazi nahitaji nikutume ukanifanyie kwake.
Kazi. Kazi ya aina gani hiyo?
Safi sana. Sikiliza mwanangu, yaani hii kazi ukinifanyia mara hii nitakulipa vizuri sana zaidi ya vile nilivyokupeni hela mara ya mwisho ya kwenda kumtoa binti yule mimba. Hii kazi kwenda kunifanyia utapata kuwa maisha mazuri sana. Nafikiri hata mwenyewe utaenjoy.
Sawa, najikubali sana kwenye kazi zangu. Wewe nielekeze tu hiyo kazi ya aina gani ili niitende.
Ni kazi ndogo sana.
Nafikiri unaiweza na unaiweza kuifanya katika mikono yako wewe mwenyewe peke yako bila kumshirikisha mtu yoyote. Mimi nahitaji simu ya Epi.
Kweli hiyo ni kazi ni rahisi sana. Ila ninachokuahidi kwamba kazi yako nitaifanya kwa ufasaha zaidi. Niamini mimi.
Safi sana. Na ndio maana nakuamini sana kijana wangu. Unakonifanyia hivi, nakuahidi nitakubadilishia maisha yako, au tuishi tena hivi.
Limeisha.
Kitu kingine nakuomba pia, hii siri tuliongea iwe mimi na wewe tu, na hii kazi tuifanya tu wawili, hakuna mtu mwingine yote asijue. Tumeelewana?
Sawa, usijali. Mimi huwaga siku zote kwenye kazi zangu sinaga kazi mbovu. Najiamini sana. Niamini mimi. Bosi, nilikuwa nahitaji nikwambie kitu kimoja tu. Yaani sasa hivi hapa nilikuwa na Mo. Ndio katoka kunipa kazi sasa hivi ili nije kukufuatilia wewe. Na isitoshe anataka simu yako. Sasa basi, kaniambia iwe siri ni kati ya mimi na yeye. Nakusikiliza bosi, unataka nifanyaje? Sawa bosi. Na mimi naomba kitu kimoja. Nataka hichi kitu kiwe siri kati yangu mimi na wewe. Asijue mtu mwingine yoyote yule. Ah, sawa bosi.
Kuna kitu kimoja takiwa tukifanye ili tuweze kumbaini aliyefanya hiki kitu.
Ni kitu gani hicho?
Na rafiki yangu mmoja hivi ni askari mpelelezi. Nadhani tukimpata yeye kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi naomba ile jambo tulifanya haraka iwezekanavyo, mwanasheria.
Yes.
Wewe kama vipi mtafute huyu mtu ongee naye ili mradi tujue ni kitu gani cha kufanya. Nipo tayari kwa lolote lile, ili mradi huyo ambaye amefanya hicho kitendo apatikane haraka iwezekanavyo.
Hao ondoa shaka, nipe masaa 3 nitakurejea, afu nitakukutanisha naye ili muongee naye umwelekeze kila kitu.
Shukrani sana mwanasheria, na pia Mwenyezi Mungu akutangulie kwa uendako, ili mradi ile jambo tulifanikisha haraka iwezekanavyo.
Okay, sawa basi. Sawa.
Hapo.
Unajua kipenzi, kiukweli nafarijika sana kuwa naye karibu, na sijui kwa nini mwanzo kuwa nakutesa kiasi kile.
Kwa sababu ulikuwa uone umuhimu wangu ndio maana.
Na ndio maana sasa hivi nimeona umuhimu wako, ndio maana nimekuja katika maisha yako. Ninaamini sasa hivi nitakuwa naye kuanzia leo mpaka kesho kiama.
Tafurahi kama ukifanya hivyo kweli.
Alafu baby, kuna kitu nahitaji unisaidie mpenzi wangu.
Kitu gani hicho?
Najua unakiweza na kipo katika mikono yako, unaweza kukifanya hicho kitu.
Niambie kwanza, kama nitakiweza nitakwambia.
Unajua Hepi ananizingua sana akili yangu mpenzi wangu.